Hello, I'm Purity Gwati. I'm 34 years old. I have experience. I worked Dubai before. I can cook, I can clean, I can take care for baby, I can take care for a grandmother and grandfather. This one.
We, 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 we. Wachawi, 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 nimewaita mara ngapi? Nani huyu aliwaambia Gulf ni starehe? Nani huyu aliwadanganya Gulf ni starehe? Guys, hizi picha, hii video ya huyu msichana imeplay hapa. Huyu msichana amekuwa Dubai. After kutoka Dubai alikuwa na plans za kwenda Qatar. After hizo plans kufail, akaona no any option, wacha tu nirudi Saudi Arabia nianzie maisha huko juu. Hiyo uchawi ilikuwa ni uchawi ya kupatana na mashida mengi. Shida ya kwanza alipatana nayo ya kupoteza pesa za kwenda Qatar, acha ndiye akamkona. Shida ya pili kurudi zero. Imagine umekuwa Dubai contract ya 2 years, umetoka Dubai uko na plans za kwenda Qatar, alafu unfortunately unakoniwa. After umekoniwa, inabidi urudi nyuma uanze ground ya chini. Huyu msichana hakukufa moyo, ikabidi akaanza na zero, akaenda Saudi Arabia. Amefika Saudi Arabia, guys, ladies and gentlemen, kujeni hapa. Amefika Saudia, achamaliza hata week, amekufa. Hii ni dunia gani tunaishi swa? Eh? Mtu unakuwa na plan zako za kujisaidia maisha, uteseke usaidike, lakini mchawi yule mwenye kushauri yeye anafikiria tu umepanda ndege, wewe ni tajiri. I wish mngejua zile mashida watu wanapitia huko. I wish mngejua zile mashida wasichana wanapitia huko, kuoshea watu manyumba, kuwafanyia kila kitu. Guys, tupitie comment section muangalie venye wasichana wetu wanateseka huko Saudi Arabia. Kuna mmoja anaitwa Lili. Lili anasema watu ni wachawi huku nje. Mimi kuna mwenye aliambia mama yangu lazima nirudi home nikiwa kwa casket. Nimemaliza contract but naomba Mungu anitangulie. Lili, kama umemaliza contract please return home. Saa hii watu ni wachawi. Unaona wanaambia hadi mama yako utarudi na casket. Casket ni kurudi na ukiwa umekufa. Na kuna mwingine anaitwa Jepkomoi na yeye anasema pia mimi nimebakisha miezi 5 nimalize contract ndio niende home, but chenye napitia ni Mungu tu. Boss wangu ni mwanamke na amechange mara moja hadi anaambia watoto wake wanitemee mate kwa uso. Guys, ladies wetu, our sisters wako huko Saudi Arabia, wako Gulf wanasaka pesa. Nataka muone yale yenye wanapitia, ndio hata wewe time unasikia ati hajatuma pesa ama hajasaidia rafiki yake ama ameenda ameswitch off, hataki kusikia mambo yako, ujue zile shida anapitia kupata hiyo pesa. Na kuna mwingine anasema mimi nilifukuzwa airport, nilililia sana saa hiyo ndege inapaa saa 4:30, nilitoka nje kaa piga goti ngasoma dua huku nalia, ngakimbiliwa na walinzi, safari ipo. Na huyu pia guys alikuwa na safari, kufika airport wachawi washaweka nini sawa, kufika airport hakuweza kusafiri. Guys, these things happens. Unafika airport instead to travel, unapatana na shida, unasikia ndege imekuacha. Please be prayerful. Na kuna mwingine anasema Mungu awe nasi, jue huku nje tunawindwa na hatujui haki. Like mimi nilienda Qatar only 2 months nikarudi bila sababu, bora niko mzima. Na huyu pia alienda Qatar, akafika Qatar na ni msichana anaitwa Joyce Momanyi. Momanyi wa Kisii hapana. Alifika Venye alifika Qatar hivi akamaliza mwezi mmoja akarudi bila sababu. Guys, dunia imeisha. Nataka tena niwasomee mwingine. We acha nilie kwanza. I'm also in pain after nimepata sponsor. Ilikuwa inafaa niende medical last week. Nimegonjeka sana, nimeenda OC 3. So far hakuna ugonjwa, but naumwa na mwili vibaya. Wagonjwa wa Mungu, wachawi wa Mungu, please wacha wasichana waende kazi. Nataka niwasomee mwingine pia, kienda kwenda chini. Hii kitu ni ukweli, tena ni watu wa nyumbani. Mimi ile hali nilipitia ni Mungu tu. Roho yangu kila siku iko wasiwasi mpaka sina amani. He, Mungu tulinde. Huyo pia ni Mishe 1122, na yeye anasema yale mashida alipitia time alikuwa na travel, amefika Gulf, zile mashida amepata. Na kuna mwingine anaitwa Lili Love. Lili Love na yeye anasema my friend alikam Saudi after 2 days, mguu zilifura. After one week alikuwa wa kupepwa juu angetembea, ilibidi home. Kufika Kenya mguu back normal. Nikti tuombe sana. Wah, hii ni magumu, hii ni magumu. Huyu msichana alifika Gulf, mguu ikaanza kufura, akarudi Kenya, mguu ikaanza kufura. Tafakari. Kuna mwingine hapa analia na emojis, wachawi washindwe in the name of Jesus Christ, amen. Nyie wachawi tumewachoka, simkufe tu. We. Mwingine anasema mchawi ni nafasi yako. Mimi hata ukijiongelesha itapelekwa ripoti headquarter. We, guys. Kuna mwingine na yeye anasema watu wakiona mtu amesafiri hawalali haki, ni uchungu. Mchawi akiona ukifanikiwa halali, anatafuta njia zote akumalize. Kuna mwingine anasema that's why you should travel in silence. Kama unataka kuenda majuu, enda bila kuambia watu, fika tu huko bila watu kutarajia. Mwingine anaandika anasema ndio maana nilikuja kama mwizi, hata kwetu walijua nikiwa huko. Amen. Huyo Luya lady one, yeye alikuja kama mwizi. Fanya amefika hapa Gulf, ndo familia ikajua na marafiki. Kuna mwingine Emirates. Najua guys, I'm reading these comments because I want to assist you with some tips wakati una travel na wakati uko huko Gulf, zile mashida our ladies wanapitia na zile mashida ambazo wewe mwenyewe unaweza pata ukiwa huko. Ndio maana I'm reading comments after comments so that we can have our minds here, all of us. So kuna mwingine anaandika, I'm sorry to the entire family and let it be teaching to you people, never despise your plans, let it be sacred to you and your God. Amen. Alafu kuna comment ingine, ndio sipendi nipostiwe na officers juu najua ikionekana internet wachawi watanimaliza. Huyu ni Lili Mamach. Najua siku hizi agent lazima atakuposti ndo biashara yake iendelee. Kukupeleka ni proof ya kwamba yeye ni legit na lazima atakupost. Mwingine ni si better someone ku travel silence, sorry kwa familia yake. Huyu msichana watu walichua na after kuchua wakamuua akiwa amefika huko Saudi Arabia. Kuna mwingine amesema shida mnaweka watu kwa social media, mtarajie nini mwafike? Ni kila mtu anakutakia mema. Unadhani ni kila mtu anakutakia mema? Unachieka social media, you are validating yourself. Do you think everyone anafeel vizuri kukuona? Alafu kuna mwingine anaandika akisema nimekanyaga Gulf mwezi mmoja tu na nipigiwa simu mama yako anaumwa hatari, futa picha, uchawi upo jamani, japo Mungu hadi mpangaji. Alifika Gulf, penye amefika akasikia mama yake ni mgonjwa, akaambiwa futa picha zako zote usionekane uko Gulf. Mambo ni magumu, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Na mwingine anasema sasa wanaroga mtu na venye watu wanateseka Gulf, wangejua aje.
Ladies and gentlemen.
This video imekuwa ngumu kuielewa, kwa maana huyu msichana tuseme alikuwa na watoto, Of course akona watoto, ndio maana alikuwa anataka arudi Gulf tena. Hao watoto wenye wamekufa, watoto wenye ameacha na yeye amekufa, huyu mchawi anaweza jitokeza alinde hao watoto? Ladies and gentlemen, I want to ask you, mbona hawa watu wanafikiria ukifika Gulf unakuwa na pesa? Eh? Umeona hizo comments venye nimekuwa nikidisplay, umesoma yale maoni ya kila mtu amekuwa akitype hapo. Shida kila mtu ako nayo tuseme, na saa hii kila mtu yeyote ako Gulf anafanya kazi Gulf ako na shida. Kila mtu aanza kukuhadithia zile mashida anapitia akifanya kazi ya nyumba, utalia. Lakini mchawi yeye anajua uko sawa, salama salimini. Our ladies, please avoid too much validation. Stop validating yourself. Wacha kujionyesha ati oh, mimi ni muweza yote, mimi ndio nimekuja muokoaji wa familia yangu. Umeanza kujengea wazazi, umeanza kupeleka, umeanza kufanyia brother wako process, umeanza kufanya hivi na hivi. Remain in silence. Do your things silently. Enda huko Kajiado, nunua hata kashamba ka 250, jengea mzazi huko. Toa mzazi wako Kisii, mpeleke huko, mkae na yeye. Lakini wewe unataka kufurahisha village ya ushago, ati mimi ndio mwokoaji wa hii familia. Please be advisable. Don't validate yourself. Do your things silently. Saa hii hakuna mtu anakutakia mema hii dunia. You are living in the world of anonymous. Kila mtu anataka tu ajionyeshe yeye ndio muweza yote, lakini unfortunately he or she end up losing. So guys, please, Team Gulf, when you are doing your things, do it in a silence manner. Otherwise, let me wish you all the best. Make sure you subscribe, you like this video, and you share it. Thank you.